Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya Saba Saba na PPR kutoka katika maonyesho haya ya 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, nikishirikiana na mtangazaji mwenzangu Tunasema karibuni.
Jane Chazi. Karibuni.
Leo hiki ni kipindi maalum cha ziara ya Waziri wa Kazi Mheshimiwa Jenister Mhagama akitembelea mifuko mbalimbali ya hifadhi za jamii. Hapa awamu hii ya kwanza ameanza kutembelea mfuko huu wa PSSSF pamoja na NSSF. Tuwaingize ndani muweze kumuona Mheshimiwa Waziri akitembelea. Mheshimiwa Waziri anapokelewa na wakurugenzi wakuu wa mifuko hii miwili, alafu pia atazungumza kidogo. Karibuni sana.
Kwanza kabisa tuendelee kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na kama Watanzania kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi kubwa sana katika kwanza kipindi cha mpito toka tulipopoteza hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nadhani Watanzania wote sisi ni mashahidi. Mama ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, uzalendo, ufahamu wa kutosha wa nafasi ya urais, uongozi uliotukuka, lakini amekuwa jasiri na ameweza kulivusha taifa letu vizuri sana katika kipindi hiki cha mpito ambacho tulikuwa tunahama kutoka kwenye serikali ya awamu ya 5 kuja kwenye serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa siku zake 100 za utendaji wa kazi. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, tunamtakia kila la heri, na Watanzania wote tuungane pamoja kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kama mnavyofahamu, katika utendaji wake wa kazi amekuwa akiendelea kutoa maagizo mbalimbali, na sisi kwenye sekta ya hifadhi ya jamii tumeendelea kufuatilia maelekezo yake. Alishaonyesha mwelekeo na maono yake kwenye taifa lakini na kwenye sekta kwa ujumla. Sasa yale yote yanayohusiana na sekta ya hifadhi ya jamii kwanza yanatokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 11 inaagiza mamlaka serikali ni lazima kutengeneza sheria na kuweka mifumo ya kuwalinda na kuwahifadhi Watanzania wanapopata majanga mbalimbali wakati wa uzee, wakati wa kustaafu. Lakini tunayo mifuko ya hifadhi ya jamii inayohusika na matibabu, tunayo mifuko ya hifadhi ya jamii inayohusika na kulipa fidia kwa wafanyakazi wanapokuwa wameumia kazini, lakini tuna mifuko hii ya pensheni. Na mifuko hii ilifanyiwa marekebisho kwa sheria ya mwaka 2018, na sheria ilitengeneza mifuko ya pensheni miwili, mmoja ukishughulika na private sector ambao ni NSSF na mwingine ukishughulika na public sector ambao ni mfuko wa PSSSF. Sasa katika kipindi hiki kwanza cha siku 100 tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wastaafu wengi ambao wanatoka kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii wa watumishi wa umma walikuwa wanahangaika sana kupata mafao yao kwa sababu ya deni ambalo lilikuwa takriban kama bilioni 300 na kitu lililokuwa limebakia ndani ya serikali, na serikali ilikuwa ni lazima ulipe mfuko wa hifadhi ya jamii ya watumishi wa umma ili waweze kuondoa madeni ya watumishi wengi ambao walikuwa hawajapata mafao. Lakini ndani ya siku hizi 100 kwa kweli Mheshimiwa Rais ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, na kama mlimsikia siku ya Mei Mosi alisema hawezi kuendelea kuona hawa wastaafu wanahangaika. Kwa hiyo ameanza kuliclear lile deni ili kuhakikisha kwamba wastaafu wanapata malipo yao kwa wakati, na tayari mfuko umeshapokea bilioni 100 mpaka sasa, na anaendelea kutoa hizo zilizobaki ili kuhakikisha kabisa kwamba sekta kwenye upande huu wa utumishi wa umma unaendelea vizuri. Lakini mnakumbuka kwamba alituagiza kwa pamoja tufanye tathmini ya hii mifuko ili tutengeneze mfumo endelevu ambao hautatengeneza tena vurugu wala hautakuwa ukisumbua sekta kwa ujumla, lakini na kuwasumbua wastaafu wetu. Kwa hiyo tathmini ya mifuko tuliagiza watendaji wote wawili. Ninafurahi kuambia kwamba tathmini imeshakamilika na sasa hivi tuko mezani tunafanya mapitio ya tathmini. Sasa wataalamu wanatusomea matokeo ya tathmini, na muda sio mrefu tutakapokuwa tumemaliza hiyo kazi, tunashirikiana na vyama vya wafanyakazi, vyama vya waajiri tuweze kutoa tathmini na tafsiri ya hiyo tathmini ambayo imekwisha kufanyika, na tunaamini kabisa matokeo ya tathmini hizo yatatupa ustawi wa sekta kwa ujumla. Lakini tunaendelea kushukuru kwamba upande wa mfuko wa NSSF pia umeendelea kufanya vizuri. Sasa hivi makusanyo yao kwa mwezi yalitoka kama takriban bilioni 95 Na kwa miezi hii mitatu ndani ya siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, makusanyo sasa hivi yameweza kuongezeka mpaka wastani wa bilioni 100 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa kweli hiyo haijawahi kutokea kwa kipindi kirefu sana cha utendaji kazi wa mkurugenzi, lakini pia na mfuko kwa ujumla. Kwa hiyo siku hizi 100 za Mheshimiwa Rais, mfuko pia wa NSSF umefanya vizuri sana. Mwaka 2018 thamani ya mfuko ilikuwa kama trilioni 3.2, lakini mpaka kufikia mwezi wa kwanza mwaka 2021 thamani ya mfuko ilikuwa imefika trilioni 4.8, lakini kwa sababu makusanyo haya yameongezeka mpaka kufikia wastani wa bilioni 100 na zaidi kwa mwezi, tunataraji sasa thamani ya mfuko wa NSSF inaanza kuelekea kwenye trilioni 5 na kitu huko, lakini taarifa hizi tutazitoa baada ya wataalamu wetu kuwa wamekamilisha hizo hesabu vizuri. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba haya yote yakifanyika si kitu tunachokitaka ndani ya serikali, lakini na maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha utendaji mzuri na mwenendo wa mifuko hii unatoa ahueni kwa wanachama wa mifuko katika maeneo yapi? Kwanza wapate mafao yao kwa wakati, kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa na nchi na kwa msingi uliowekwa na ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa eneo hili bado ndo tunalisimamia, na sisi kama serikali na Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza tuhakikishe hii mifuko inatufikisha huko. Tuna ile ndoto yetu ambayo lazima tuifikie ya mstaafu kulipwa jana, alipwe kabla hajastaafu, kesho jana yake hao amekwisha kulipwa. Kazi ifanyike maeneo gani? Tumeagiza sasa na ninashukuru tutazindua mfumo wa malipo wa mfuko wa PSSSF muda sio mrefu, poto ambayo itakuwa inawasaidia wanachama kuangalia mwenendo mzima wa mafao yao. Lakini NSSF na wenyewe wameshakamilisha muundo wa mfumo mpya, na tunataka mifumo hiyo sasa ifanye yafuatayo. Kwa mfano, kwa NSSF mifumo tungependa iweze kusomana na mifumo ya taasisi nyingine kama TRA, NIDA, BRELA na watu wengine, kuwatambua waajiri wote kimfumo haraka sana. Mwajiri ama eneo lolote la kazi, uwekezaji linalokuwa limefunguliwa linaposomwa kwenye hiyo mifumo ya wenzetu na huku kwenye mifuko iliyo limeshajisoma. Kwa hiyo tunajua hili ni eneo la kazi. Kwa hiyo hapo hapo tutajua idadi ya wafanyakazi waliopo, michango yao wanaotakiwa kuipeleka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ni kiasi gani kwa mwezi, kwa mwaka. Lakini tungependa mifumo hiyo iwaruhusu waajiri wao wenyewe kwa hiari yao bila shuruti, wakishasajiliwa kwenye taasisi zile nyingine na kujisajili kwenye mifuko, wajisajili wenyewe tena kwa mfumo. Kwa hiyo mfumo uruhusu wao wajisajili haraka sana kwenye mifuko. Mfumo pia uruhusu wanapolipa yale mafao, wafanyakazi wawe wana uwezo wa kutizama mwenendo mzima wa mwajiri anapopeleka michango yake, wanapolipa michango samani kwanza. Kwa hiyo mfanyakazi ajue michango yangu inakwenda, ana uwezo wa kufungua mfumo na kujua michango sasa inakwenda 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 kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hakuna zile delay. Kwa hiyo mifumo iweze kutufikisha hapo. Lakini mifumo imruhusu mfanyakazi kutoa taarifa kwenye mfuko muda kadhaa kabla kwa mujibu wa sheria, lakini kabla ya zile sheria ilivyowekwa aweze kusema, kutoa notification, jamani, naelekea huko kustaafu. Mfumo uruhusu mfanyakazi kujaza fomu yeye mwenyewe online na mfuko upokee fomu ile kwenye mfumo online. Lakini mfumo uruhusu mfuko kumlipa mfanyakazi online. Tukifika hapo hakuna kukutana kutana watu. Kwenye kukusanya hatukutani, kwenye kulipana hatukutani, lakini tunakuwa wazi. Mfanyakazi anajua, anaona. Mwajiri anajua, anaona. Lakini mifuko wafanyakazi wote wanajua, wanaona. Sasa kama kutakuwa na matatizo mawili matatu, hapo hapo kwenye mifumo ndo tunazungumza kimfumo. Tukifika hapo, hii sekta ya hifadhi ya jamii itakuwa imefanya mageuzi makubwa. Ni ndoto ya serikali, ni ndoto ya Mheshimiwa Rais, ni ndoto yangu mimi waziri ambaye nimepewa kazi hiyo. Tukifika mahali ambapo wafanyakazi wanachama wetu wanazungumza na mifumo tu, wanafuatilia kila kitu kwenye mfumo tu, hakuna nenda rudi, Hakuna kukutana na mtumishi sijui wa mfuko anataka rushwa, sijui anataka kitu gani. Tukifika hapo, sekta hii itakuwa tulivu na itafanya kazi zake kwa utulivu wa hali ya juu. Yabakie mengine ya kiutendaji ndani ya serikali, yabakie mengine ya kiutendaji kwa watendaji wa mifuko yetu. Lakini tunataka mfuko utekeleze wajibu wa kikatiba ambao umewekwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Lengo letu ni kuwahifadhi Watanzania kama tulivyoelekezwa na katiba, lakini na sheria tulizozitunga. Kwa hiyo mifuko yote hii ya hifadhi ya jamii, ya mifuko ya pensheni, mifumo ile ya afya na mifumo mingine, mwelekeo uwe huo. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika siku hizi 100, pamoja na kutoa bilioni 100 kwenye mfuko wa PSSSF, lakini amesimamia ajenda ya kufanya mageuzi ya kimfumo kwenye mfuko wa NSSF. Kama waziri, kazi yangu ni kutekeleza, kusimamia, kuhakikisha huko tunafika. Kwa hiyo niwashukuru sana watendaji kwa spirit hiyo mpya, na ninaamini tukifanya kazi kwa pamoja kwa wafanyakazi wote, management na watendaji wote wa mifuko, tunao uwezo wa kuleta mageuzi makubwa sana chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na Tanzania yenye hifadhi ya jamii rafiki inayokubalika inawezekana.
Labda nianze kwa kueleza kwamba tuko hapa tukishirikiana na wenzetu wa NSSF katika banda hili, na ushiriki wetu huu ulianza toka mwaka juzi ambapo tuliona kwamba ni vizuri tufanye kazi pamoja bila ushindani, maana hatuna ushindani tena, na kwamba wanachama wetu wanapofika kwenye banda hili waweze kuhudumiwa. Kama ana issue inayohusiana na NSSF aende NSSF, kama ana issue inayohusiana na PSSF basi iweze kumalizwa kule PSSF. Kwa hiyo tunafanya hivyo na tumekutana na changamoto nyingi ambazo tunazimaliza hapa tulipo kwa kushirikiana sisi wote wawili, NSSF na PSSF. Asubuhi ya leo tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri mahali hapa na amepongeza maandalizi haya na amesema ameridhishwa na namna ambayo tumejipanga kumhudumia mwanachama Tanzania anayefanya kazi hapa nchini, anayechangia ama PSSF ama NSSF. Kwa maana kama mnakumbuka mwaka 2018 baada ya kuanzishwa kwa mfuko wa PSSF, kuna wale waliokuwa wakichangia kwenye mifuko iliyokuwa inashughulika na mashirika ya umma au serikali za mitaa wakiwa kwenye kampuni binafsi walirudishwa kwenda kwenye mfuko wa NSSF unaoshughulika na wafanyakazi wa kampuni binafsi. Kwa utakuta kuna michango iko ama PSSF ama NSSF. Kwa utaona umuhimu wa kushirikiana kwetu, na Mheshimiwa Waziri ametupongeza kwa hilo na ametutaka tuendelee kushirikiana hivi ili kutatua kero za wanachama wetu popote walipo, na tunawaalika wanachama popote walipo waweze kufika katika banda letu hapa Saba Saba ili waweze kutatuliwa matatizo au kero walizonazo kwa mara moja. Labda kwanza niwaeleze na kuwakumbusha wanachama kazi ambazo tunazifanya kwenye mfuko. Mfuko wa PSSF una majukumu manne. La kwanza, kuandikisha wanachama. La pili, kukusanya michango. La tatu, kulipa mafao, na la nne, kuwekeza. Katika kuandikisha wanachama, tunaandikisha wanachama wale wote ambao wanafanya kazi kwenye serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika ya umma na taasisi zingine za serikali. Lakini pia mahala ambapo serikali ina hisa kwenye kampuni binafsi inayozidi 30%, hawa nao ni wanachama wa mfuko wa PSSF. Katika kipindi cha mwaka ulioisha mwezi Juni, tumeandikisha wanachama wote ambao waliajiriwa katika taasisi hizi ambazo nimezisema, na hata juzi hapa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia alitangaza ajira za walimu, na wote hao ni wanachama wa mfuko, na tayari maandalizi ya kuandikisha watakapomaliza kujisajili au kuandikishwa katika daftari la wafanyikazi wa serikali litafanyika. Kwa ujumla, kwa nature ya kazi tunayoifanya sisi, tunaandikisha wanachama 100% kulingana na ajira zinavyotoka, kazi ambayo inaendelea vizuri. Kwenye kukusanya michango, vile vile mlipaji mkuu wa michango ni serikali, naye analipa kwa wakati na mashirika ya umma analipa kwa wakati. Tulikuwa na changamoto kule nyuma ambazo tunazitafutia ufumbuzi kwa kuingia kwenye makubaliano na halmashauri ambazo zilikuwa zinachelewesha kipindi kile kuleta michango, na sasa nao wanaingia kwenye makubaliano ya kuleta michango kwa wakati. Kwenye kulipa mafao, mpaka mwezi wa sita ulioisha tarehe 30 Juni, tumelipa wanufaika 144,000 toka mfuko uanze mwaka 2018, na tunawalipa monthly pension, yani pensheni ya kila mwezi shilingi bilioni 58 kwa mwezi, na tunailipa tarehe 25 na hatujawahi kuchelewa. Kwa hiyo tunakwenda vizuri kwenye eneo hilo, na ningependa wa Tanzania walifahamu hili. Tunao uwekezaji, tunafanya uwekezaji katika maeneo mengi. Labda kwa leo nizungumzie uwekezaji. Tunazo nyumba za bei nafuu tulizitangaza hata mwezi uliopita, Tunaendelea kusisitiza kuna nyumba ambazo mwanachama anaweza kujipatia kwa gharama nafuu. Tunazo nyumba karibu 100 kule Chanika. Tuna viwanja sehemu mbalimbali nchini ambavyo tunaviuza kati ya square mita moja shilingi 2500 mpaka 15,000. Kila mwenye nafasi ya kufanya hivyo anakaribishwa, na hii sio kwa wanachama tu, ni kwa wananchi wote, kwa Watanzania wote wanakaribishwa kufanya hivyo. Tuna uwekezaji kwenye viwanda. Tunacho kiwanda kikubwa cha viatu na bidhaa za ngozi pale Karanga Moshi, na wanalo banda hapa Saba Saba. Watanzania ni waaliko waende wakaone viatu vilioko pale, ni kama vile umefika Italy. Ni viatu vya hali ya juu sana, kiwango cha juu sana. Kiwanda hiki kinatarajiwa kwa ajili ya wafanyakazi 3,000 na ita create ajira kwa wananchi wengine zaidi ya 7,000. Kwa utaona impact yake kwenye uchumi wa nchi ni karibu utagusa watu 10,000. Lakini pia wafugaji watauza ngozi ambayo ilikuwa inatupwa na kuliwa na mbwa sehemu zingine, sasa itapatikana. Tumepata soko la kuuza ngozi. Tunayo hakika kwamba uchumi wa nchi utaguswa kwa namna kubwa kutokana na kiwanda hiki, na tutalipa kodi, tuta create ajira. Tuna vyuo vyetu vinavyofundisha mambo ya ngozi DIT Mwanza na Dakawa pale Morogoro. Sasa wanafunzi wanapata mahala pa kuajiriwa, na tuna hakika kwamba ajira kubwa hasa kwa wanawake, maana wanasema kazi ya kushona viatu inafanywa vizuri zaidi na wanawake. Kwa asilimia kubwa ya waajiriwa kwenye kiwanda hiki watoka wanawake. Tunacho kiwanda au machinjio ya kisasa pale Nguru Morogoro. Machinjio haya yamekamilika, yatakuwa ni ya kisasa, na tunaamini kwamba by kuanzia mwezi ujao tunaweza tukaanza uzalishaji pale. Tunavyo viwanda vingine vidogo vidogo kule vya tangawizi kule Mamba Miamba kule Same. Tunacho kiwanda tunaingia tumeshirikiana na wenzetu wa WCF kufufua kiwanda cha chai kule Mponde. Tunaamini nacho kikifanya kazi kitasaidia kuongeza ajira kwa wananchi na maeneo yanayozunguka pale watapata mahala pa kuuzia mazao na tutakwenda vizuri. Tuna maeneo mengine ya uwekezaji, tunawekeza kwenye hati fungani na dhamana za mabenki. Hizi nazo tunaendelea vizuri, na tuna mpaka sasa niseme tu return ya investment ya mfuko ni 8%, na ni return ambayo iko juu zaidi ya inflation kwa zaidi ya point 3 hivi. Kwa hiyo kwa maana hiyo uwekezaji wetu unakwenda vizuri. Tuwaalike tu, tunayo majengo, tunazo kumbi za kisasa. Tuwakaribishe Watanzania waweze kutembelea maeneo ya kumbi hizi. Tunatoa rate nzuri, hata maeneo ya kufanyia biashara, panga nyumba za kuishi, nyumba za biashara na vitu kama hivi tunavyo. Tunawakaribisha sana Watanzania na wajisikie fahari kutumia vya kwetu. Kama nilivyoanza kusema, tujisikie fahari kununua na kuvaa viatu vya Tanzania.
Tumekubaliana kwamba kwenye sekta hii ya hifadhi ya jamii, pamoja na hii mifuko kuwa na majukumu yake ya kisheria kulipa mafao ambayo yanatokana na ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kusimamia swala la hifadhi ya jamii. Lakini kazi kubwa ya hii mifuko ni kuandikisha wanachama, kukusanya michango ili michango ile iweze kuwa na manufaa ya kulipa mafao kwa siku za mbele, ni lazima iwekezwe. Na serikali tuliona kwamba uwekezaji mwingine wenye tija pamoja na mifumo mbalimbali ya uwekezaji ni kuwekeza pia kwenye viwanda. Kwa hiyo tumeona mifuko hii imeweza kuwekeza kwenye baadhi ya viwanda, lakini tunafikiri kwamba uchumi huu wa viwanda una uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo mengine unganishi katika taifa kwa ujumla wake. Kwa mfano, mifuko hii ikiwekeza kwenye viwanda ina uwezo sasa wa kutusaidia kutatua tatizo la ajira, lakini vile vile kuzalisha bidhaa ambazo zitatumiwa na wananchi kwa wingi hapa nchini. Lakini bidhaa hizo pia tunaweza tukaziuza nje ya taifa letu na kuongeza fedha za kigeni, na fedha hizo za kigeni zitaimarisha uchumi wetu. Sasa mifuko hii haiko nyuma, na yenyewe pia imejiunga kwenye mwelekeo wa taifa na mpango wa maendeleo wa miaka 5, lakini na vile vile mpango mkakati wa kitaifa wa kukuza uchumi wa viwanda nchini kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Kwa hiyo ombi letu tu kwenye mifuko ni kwamba kwa sababu wao wanatumia fedha za wanachama, ni lazima wawekeze katika miradi ya viwanda ambayo ina tija. Hizi ni fedha za wanachama, ni lazima zirudishwe. Kwa hiyo uangalifu mkubwa tunaowaambia ni kwamba viwanda watakavyochagua kuwekeza, lakini waangalie pia kama wanaweza kuingia kwenye miradi ya PPP pia, vyote vinawezekana, ila umakini Wa matumizi bora ya uwekezaji kwenye viwanda, ambayo mwisho wa siku fedha hizo zina uwezo wa kurudishwa ili kuendelea kutengeneza hifadhi ya kulipa mafao ya wanachama kwa muda utakapofika.
Asante. Kwa kifupi tu labda salamu za Saba Saba kwa Watanzania.
Kwanza niwape salamu za kheri ya Saba Saba kwa wananchi wa jimbo la Peramiho. Ninajua na sisi kule tunaendelea na harakati ya viwanda vidogo vidogo, kwa hiyo kwa kupitia uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan tuko nao pamoja, lakini tuendelee Watanzania wote kuangalia ni namna gani kila mmoja anaweza kuwa ni mchumi kwa kupitia uchumi wa viwanda. Viwanda sio lazima viwe viwanda vikubwa ambavyo vinatisha. Kila mtu ana uwezo tu wa kutengeneza wazo la biashara na kiwanda kidogo kwenye nyumba yake. Anaweza kuwa na kiwanda cha ushonaji nguo, kiwanda cha kutengeneza mikate, kiwanda cha kutengeneza kandambili na viwanda vingine. Mageuzi na mapinduzi makubwa ya viwanda yalitokana na viwanda vidogo vidogo, vinapokuwa vingi vinatengeneza viwanda vikubwa na uchumi wa viwanda unawezekanika.
Asante. Asante.
Okay. Kwa hiyo wameshakuhudumia?
Ananihudumia vizuri kwa kweli, nashukuru.
Anakuhudumia vizuri, hakuna matatizo yoyote, amekupa maelezo yote.
Ananihudumia vizuri. Hakuna matatizo. Amenipa maelekezo na hapa nasubiri majibu.
Ehe. Hili ni dawati gani?
Hii dawati la huduma kwa wateja.
Huduma kwa wateja. Akitoka hapa
Akitoka hapa huduma yake inakuwa imeshakamilika kwa sababu anafuatilia mafao yake, ni mteja wetu mstaafu. Kwa hiyo sasa hivi nimepiga, tunafuatilia tuone limefikia wapi, faili lake liko makao makuu kwa ajili ya malipo.
Aha. Kwa hiyo mnaendelea kumpa maelekezo.
Tunaendelea kumpa malipo.
Kwa hiyo huduma ziko vizuri, hazina shida.
Huduma ziko vizuri na kama zitakuwa vibaya kwa vile mwanangu nitakufuata.
Utanifuata.
Lakini kwa leo naona mambo yanaenda vizuri.
Sawa kabisa. Nashukuru sana.
Asante.
Mzee wangu vipi?
Sawa, kama mambo safi tu.
Mambo vipi? Haya, tuambie mfuko huu wewe umekuvutia kitu gani?
Huu bwana huduma tu nilikuwa nikuja kubadili jina.
Unakuja kubadili jina. Lakini huduma za wewe ni mwanachama wa muda mrefu.
Mwanachama toka 2015.
Toka 2015. Unafanya kazi gani?
Mimi nipo kwenye mambo ya ujenzi.
Mambo ya ujenzi.
Yeah.
Unachangia kila mwezi.
Kila mwezi nachangia.
Faida ya mfuko kwako mpaka sasa ni nini?
Asi, yani niseme labda baada ya kumaliza shughuli nitaangalia kile kilichokopo ndio itakuwa faida kwangu.
Aha, kwa hiyo unasubiri ile fao lile la kukosa ajira lile ndio unalolisubiri kwa hamu.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Na ama fao maalum ndio
Tuseme hilo la kukosa ajira hilo, yani baada sasa mkataba umeisha, hapo sasa bwana labda tukuhitaji tena, ndo naenda kuchukua kilicho changu kule.
na kilichobakia angalau kwa uzeeni uweze kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha ya uzeeni.
Kwa ajili ya maisha baadaye.
Lakini unaona huduma za mfuko ziko vizuri.
Ya huduma ziko vizuri.
Na wewe unahudumiwa kwenye tawi gani?
Mimi nipo Temeke niseme.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Haya, asante sana.
Haya.
Hapa ni tunahusika na masuala ya michango na masuala ya mafao kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokea wanachama wakiwa na issues mbalimbali ambazo zinahusiana na taarifa zao za michango au mambo ya mafao. Kuna wengine wanakuja hapa kutaka kujua status ya michango yao ikoje, kama mwajiri
Na mama amekuja kujua nini?
mama amefika hapa ndio tulikuwa tumeweza kuzungumza naye. Alikuwa ananihoji vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na taratibu zetu na mafao yetu ambayo tunatoa kwa jumla. Sasa kuna watu tunawapokea hapa, wengine wanataka kujua.
Umeshapokea wangapi?
Tumepokea watu wengi lakini kwa mpaka sasa hivi hapa toka asubuhi nimeshapokea watu karibu 26. Yes, wote walikuwa kuna wengine wana changamoto zao tunaweza kuzitatua hapa hapa, lakini kuna wengine wana changamoto ambazo tunalazimika kuwasiliana na ofisi husika, mambo ya matibabu, mambo ya mafao. Kwa hiyo tunawasiliana na ofisi moja kwa moja, tunapata majibu yao na tunachukua kumbukumbu, tunawapigia simu kwa ambao wametoka. Kuna ambaye anakuja anatoka, tunakuwa tumechukua taarifa za issue yake. Tukishapata majibu kutoka kwenye ofisi husika, tunawapigia simu kuwajulisha kama kuna either aende ofisini kwa ajili ya huduma fulani au kama changamoto yake imekamilika, basi tunampa taarifa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Wamekuhudumia vizuri na bado unaendelea nao. Haya, kila la heri. Kila mtu mtarajiwa.
Asante sana.
Asante.
Tuna mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF na Mheshimiwa Masha Mshomba, na bahati kumfahamu tangu akiwa mfuko wa PSPF, akaenda kuizalisha WCF, akafanya kazi nzuri imesimama.
Sasa amekabidhiwa ile dude likubwa kabisa na Mheshimiwa Rais pale mwezi wa 4. Hongera sana kwanza kwa uteuzi.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana Pasco.
Na tumeona Mheshimiwa Waziri amekaa sana katika banda lako kidogo, utueleze kidogo ni nini ambacho amefurahiwa, alafu utueleze kidogo mafanikio yako, na kwa vile sasa wewe ni mpya, kazi yako inafahamika, tunataka utuambie unaipeleka wapi sasa NSSF huko tunakokwenda. Karibu.
Asante sana Pasco. Kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa NSSF kuanzia ile tarehe 4 Aprili mwaka huu. Kama ulivyosema, ni mfuko mkubwa huu na ni imani kubwa sana ya Rais juu yangu. Kwa hiyo na mimi napenda nimwahidi kwamba sitamwangusha. Umeniuliza ni kwa nini pengine waziri amekaa muda mrefu katika banda hili ambalo kwa kweli tunashirikiana na wenzetu wa PSSF katika maonyesho haya. Mheshimiwa Waziri kwanza amevutiwa na jinsi ambavyo tumejipanga, elimu ambayo tunaitoa kwa wale wote ambao wanafika katika banda hili. Tumeweka wataalamu wa kuelezea taratibu zetu za mafao ambayo tunatoa, lakini pamoja na aina zote za mafao. Lakini pia taratibu nyingine kwa mfano za jinsi ambavyo tunakusanya michango, jinsi ambavyo tunawekeza, na kuwekeza kama unavyojua ni moja ya jukumu la msingi la mifuko hii ya hifadhi ya jamii. Lakini pengine jambo kubwa sana lilomvutia Mheshimiwa Waziri ni huduma ambazo tunatoa kwa kupitia mtandao, na ndio mambo ya kisasa kwa kweli. Na katika kipindi hiki ambacho tuna maradhi haya ya kuambukiza, ni jambo ambalo tunasisitiza sana kulitumia ili kuavoid kuwa na watu wengi waliorundikana maofisini. Kwa hiyo tunajitahidi sana kwa kweli kutoa huduma zetu kupitia kwa waajiri kule waliko, na hata waajiriwa wanapofikia kwa mfano wakati wa kustaafu, basi waweze kuapply mafao yao kupitia katika mtandao. Hayo ndio malengo yetu, na kwa kiasi kikubwa tumekwisha anza kwa kweli kuelekea katika kutimiza malengo hayo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo Mheshimiwa Waziri yamemvutia na ametuelekeza sisi wa NSSF kwa upande wetu kwamba tuhakikishe kwa kweli tunafika mahali ambapo mwajiriwa na mwajiri watakuwa wanapata huduma zetu zote kutoka walipo, na sisi tumemwahidi kwamba tutajitahidi ili kuhakikisha kwamba hilo tunafanikiwa. Kingine ambacho kimemvutia Mheshimiwa Waziri pia ni ukuaji wa mfuko. Mfuko umekuwa ukikua kwa kasi sana. Mlimsikia akizungumza kwamba miaka michache tu iliyopita tulikuwa na thamani ya trilioni 3, lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi tarehe 30 Juni, kwa mujibu wa hesabu ambazo hazijakaguliwa, tayari tuna takriban trilioni 5.2. Kwa hiyo ni ukuaji mkubwa. Na katika namna ya pekee lazima nisisitize kwamba tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani, tumeona ukuaji mkubwa sana katika ukusanyaji wetu wa mapato mathalan. Kwa wastani sasa tunakusanya michango ya zaidi ya bilioni 100 katika mwezi hususan tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani, na sisi tunazidi kumwahidi kwamba tutaendelea kuliboresha hilo. Ikumbuke kwamba wakati anatukabidhi madaraka haya, hususan mimi mwenyewe kama mkurugenzi mkuu wa NSSF, aliagiza kwamba tuhakikishe kwamba tumesajili watu wote, si tu katika private sector lakini hata huko katika informal sector. Na ukuaji huu wa michango kwa kiasi hiko ni mwelekeo sahihi kuelekea katika kutimiza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa kifupi inaweza kusema hayo, Pasco.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki chetu cha leo cha Saba Saba na PPR. Kipindi hiki kinatokea kwenye televisheni 6 hapa nchini zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds FM na Azam TV. Ili kutokea kwenye kipindi chetu sio lazima mpaka uwe ndani ya Saba Saba. Huko huko uliko, kama una biashara yako, una kitu cha kuonyesha, unapiga tu namba unayoiona hapa, alafu sisi tunakuja tunakurekodi, alafu tunakurusha wakati huu wa Saba Saba. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla.
John Chazi,
Asanteni, tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Asanteni na kwaherini.